Mfahamu Ruby, mwanamke mweusi aliyosoma kwa tabu na ukandamizaji wa ubaguzi wa rangi huko nchini Marekani. Jina lake kamili anaitwa Ruby Bridges. Alizaliwa mnamo mwaka 1954 akiwa na umri wa miaka 6 tu. Alikuwa ni mtoto wa kwanza Marekani mwenye asili ya Afrika aliyosoma katika shule ya mchanganyiko na wazungu. Mtoto huyu aliteseka sana. Siku ya kwanza anaanza shule ya serikali kuu, yani Federation Government nchini Marekani, waliamua kumlinda kila anapotembea dhidi ya wazungu. Unaambiwa kwamba watu wazima, watoto walionyesha nia ya kutaka kumdhuru mtoto huyo. Wazungu walisimama pembezoni mwa barabara kumwita mtoto Ruby nigga. Pia walimpa vitisho vya kumuua. Hata waliweza kutengeneza jeneza lenye mdoli mweusi ndani yake, kitendo ambacho Ruby anasimulia kilimpa ndoto za kutisha sana wakati wa usiku.
I feel like I remember everything, even though I was 6 years old. I think that if anyone had actually gone through that as a child, that you would never forget it. I remember the federal marshals knocking at the door and me standing there and wondering who they were. My parents never explained anything to me. I was only told that I was going to go to a new school and that I needed to behave. There were people lined the streets. And I remember that they were chanting. There were police officers. They were on horseback and motorcycles. I really felt like we had stumbled into the middle of a parade. I don't particularly feel like my life is my own, that it was destined to happen.
Asa ingekuwa wewe ungeweza? Kutokana na shinikizo hilo, walimu wote waliacha kazi. Kisa Ruby, kasoro mwalimu mmoja tu ambaye alikubali kubaki kumsaidia, naye alikuwa ni mzungu. Na kuna ile kauli inasema kwamba wazungu wote sio wabaya, niamini mimi. Mwaka mzima Ruby alisoma darasa moja peke yake pasi na mtu yoyote. Watoto wazungu wote waligoma kwenda shule kusoma na mtoto huyu mweusi. Cha kustaajabisha, Ruby akiwa shule hakuwa anakula chakula chochote kile, akihofia kuwekewa sumu. Ila Ruby alisoma japo kwa tabu. Ikumbuke tu kwamba Marekani walianzisha sera ya kutoa elimu bila ubaguzi wa rangi. Asa ilipodondokea tu mwaka 1956, lakini bado watu weusi waliochanganyika na wazungu walisoma kwa tabu sana. Nikuambie tu kwamba hivi leo Ruby ana umri wa miaka 65 na mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Yes, ebana, huo ni kwa upande wa maktaba kwa siku ya leo. Mimi najua umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Ruby. Kumbuka kwamba ni follow pale Instagram kama Shafibiz, lakini pia tukutane tena next time ndani ya maktaba. Mimi ni Shafibiz.